Naam, Stanley, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Na leo tukilivalia njuga ya swala hili la malaria, ambapo ripoti ya malaria duniani inaonyesha kuwa zaidi ya visa milioni 250 viliweza kuripotiwa mwaka wa 2022, huku visa zaidi ya milioni 240 vikiripotiwa mwaka 2021. Vile vile ripoti hiyo inaonyesha kuwa vifo takribani 600,000 viliweza kuripotiwa mwaka uliopita. Ripoti hiyo inaendelea kuonyesha kuwa visa hivi vimeweza kunakiliwa kwa idadi kubwa zaidi, huku asilimia zaidi ya 70 ikiweza kuwakumba wale watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Nami hapa ningependa kupata mawaidha, vile vile ushauri kutoka kwa mhudumu wa afya kaunti hii, aweze kutueleza yeye kama mhudumu wa afya ana yepi ya kusema kuhusiana na ugonjwa huu wa malaria. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye uanze kwa majina yako na utueleze wewe kama mhudumu wa afya una yepi ya kusema kuhusiana na ugonjwa huu wa malaria.
Okay, naitwa Joshua, mi ni mhudumu wa afya hapa Nyahururu Par Hospital. Na ningesema kwamba malaria ni ugonjwa yenye ina spreadiwa ama inakuwa introduced into the body by the female Anopheles mosquito and ina manifest with various symptoms at the start, but as ukienda kwa hospitali waweze kukupima, wataweza kukujua kama ni malaria ama si malaria, kwa sababu most of the symptoms zinakaa za diseases zingine.
Umesema kuwa baadhi ya dalili hizi za malaria zinakaribiana na dalili ya magonjwa mengine. Unaweza kutufahamisha kwa kifupi dalili haswa za malaria ni gani?
Okay, dalili ya malaria yenye ni most common inakuanga fever. Temperature ikipimwa inakuwa above 37.2 degrees Celsius. So hiyo tunasema uko na fever. Kuna pia chills na shivering. Hiyo ni kutetemeka kwa sababu kama unahisi baridi joto. Pia kuna kichwa kuuma, headache. Pia kuna watu wengine kama ni adults wanasema kwa mfano joints zinauma, mgongo inauma, muscles inauma pia. Pia kuna jaundice yenye ni ngozi kuturn yellow na pia conjunctiva ya macho ina turn yellow.
Na kwa hivyo umeona kuwa nchi ya Kenya imekuwa miongoni mwa nchi ambazo hivi karibuni huenda zikaweza kuzindua tiba au kinga kwa lugha ya kimombo inaitwa vaccine for malaria, ambapo inatarajiwa kuwa kinga hiyo itaweza kuchanjwa wale watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Je, unaona wewe kama mhudumu wa afya, unaona kuwa nchi ya Kenya tumeweza kupiga hatua katika kukabiliana na swala hili la malaria?
Okay, so in Kenya, in 2019, MOH together with non-governmental organization were introduced a vaccine known as RTS/S yenye inadungwa 4 doses, period of 6 months, at 7 months, at 9 months and at 24 months. So hiyo inasaidia mtoto mwenye ni below 5 years kupata kinga against malaria, na imereduce, actually imereduce at a very high percentage, at least 13% of the cases of malaria zime decrease all over the country, especially in the western region. Yeah.
Kwa hivyo kulingana na maoni yako, Kenya tumepiga hatua?
Kenya tumepiga hatua kubwa sana kwa sababu sasa western region cases below 13%, that is remarkable. Yeah.
Na una ushauri upi kwa wakazi kutoka maeneo hayo ambayo yanakumbwa na magonjwa haya ya malaria? Una ushauri upi?
Okay, so mi ningewa advise hata mtoto akidungwa vaccine pia kuna measures zenye tunafaa kuchukulia ndio kuensure watoto hawajapata malaria bado. So like kitu kama bushes, unafaa kuclear bushes zenye ziko around the home ama homestead, na pia unafaa kudrain any scanty water yenye imesimama tu. Hiyo maji unafaa kutafuta at least drainage yenye itaiondoa. Pia kuna dawa zingine zenye zinasaidia kukinga malaria kama SP, sulfamethoxine pyrimethamine, sulfadoxine pyrimethamine. So hiyo ni dawa tatu zenye zinasaidia, unakunywa moja pa siku for 3 days, inasaidia kukinga malaria.
Naam, shukran sana Daktari Stanley. Kama vile ambavyo umesikia kutoka kwa mhudumu wa afya, anasema kuwa ni jukumu la kila mmoja katika jamii kuweza kupigana vita dhidi ya malaria ili kuona kuwa Kenya inazidi kunakili visa vichache. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Sina la ziada ila kuregesha usukani kwako Stanley.
Asante sana, Laban Muhinda. Conversation we're having early on with Dr. Damaris on matters malaria vaccination.